Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Joseph Kamau Ndiritu, kiongozi wa dini, ni mchungaji wa kanisa la Christian Outreach Ministries Worldwide na ni overseer wa Mombasa Coast. Pia nafanya kazi na shirika la Coast Interfaith Council of Clerics kama Mombasa County Secretary. Ujumbe wangu leo tutauzungumza kutoka kwa kitabu cha Methali 18 mstari wa 21 inasema, "Death and life are in the power of the tongue and those who love it will eat its fruits." Inamaanisha kwamba kifo na uzima kiko katika maneno unayoyazungumza. So hivyo ndugu yangu, maneno yako yanaweza kuwa ya uzima na maneno yako yanaweza kuwa ya kifo. So kile unachokizungumza na kinywa chako ni muhimu sana. Kwa mfano, wakati ujumbe wowote unaokuja, ujumbe ambao haujaufahamu, usiwe mwepesi wa kuzungumza ule ujumbe, maana utakapozungumza unaleteleta madhara. Kisha baadaye utakapojua maana yake, utakuta yale madhara uliyoyatoa yatakuwa makubwa sana. Neno lingine la Biblia linasema kwamba ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini madhara yake ni mengi sana. Kwa hivyo yale mambo, maneno tunayoyazungumza pasipo kufikiria, zile dhana pengine tunaletewa, dhana ambazo hatujazi verify, hatujazichunguza, tukazijua maana yake ama athari yake. Kwa hivyo ujumbe wangu ni kwamba tusizungumze maneno ovyo ovyo kwa sababu tumeyasikia. Tusieneze ujumbe ambao hatuna uhakika nao, hatuna ukweli nao. Maana katika kueneza ule ujumbe unaweza lete madhara na kumbe ule ujumbe si wa kweli. Watu wengi siku hizi wana maana ya kuzungumza kila neno linaloingia ama kila jambo wameliona mtandaoni ama wamelisikia, wana wepesi wa kuzungumza lile jambo, na ndio sababu kumekuwa na madhara mengi kwa sababu ya matunda ya kinywa cha binadamu. Kwa hivyo, mpendwa rafiki yangu, ninakusihi usijaribu kuzungumza neno lolote kama hauna uhakika walo. Usijaribu kuongea maneno yoyote kama haujachunguza kiini cha maneno hayo, maana kwa kuzungumza ovyo ovyo ndiposa nchi yetu imekaa katika hali mbaya. Uhalifu unafanyika kwa sababu ya watu kusikia. Magenge yanabuniwa kwa sababu ulisikia. Kwa hivyo tunza ulimi wako, zungumza yale yaliyo ya kweli, zungumza yale yaliyo ya kujenga, lakini yale ambayo ni ya kubomoa achana nayo. Yale maneno ambayo hauijui usiizungumze, maana itakuwa ni hatari kwa mtu mwingine. Pia utaaibika wewe mwenyewe utakapochunguza yale maneno uliyoyazungumza, kumbe si ya kweli, utakuwa unajutia wewe mwenyewe. Kwa hivyo think before you speak. Think before you speak. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.